Tunaangazia masuala ya uongozi bora kitaifa na hata katika kaunti. Juma hili bila shaka ni la kupanda joto kwenye ulingo wa siasa kwa sababu ya msimu wa uteuzi wa wagombeaji wa vyama vya siasa. Masuala mawili tayari yameibuka, lile la mvutano wa vyeti vya moja kwa moja pamoja na ukosefu wa nidhamu kwenye vyama vya siasa. Swali ndovu hapa ni mbona imekuwa vigumu kwa taasisi husika, mfano msajili mkuu wa vyama, kuhakikisha wanasiasa wanaohusika vurugu wanapigwa marufuku kugombea viti? Na je, vyama vya siasa vina njia zozote za kuwaadhibu wanasiasa wanaohusika siasa na fujo na vurugu? Tunaingia ukingoni mwa wiki pia, huku vigogo wa NASA wakijaribu kutuliza hisia kali kwenye muungano kufuatia taarifa katika vyombo vya habari kwamba kamati ya kumtafuta mgombeaji wa NASA imependekeza Raila Odinga kwa kiti cha urais huku Kalonzo akiwa naibu wake. Taarifa hizo za Alhamisi ziliibua malalamiko ambapo upande wa ANC uliitisha kikao na wanahabari. Tutayajadili hayo na mengine mengi. Mimi ni Tom Japani na katika studio tunaye mbunge wa Dagoretti Kaskazini Mheshimiwa Simba Arati na wakili wa masuala ya kikatiba Bobby Mkangi. Tunamsubiria Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wa eneo bunge la Kikuyu kuwasili wakati wowote ule, na ningependa kuchukua wakati huu kuwakaribisha katika studio Mheshimiwa wakili,
Tunashukuru, asante.
Asante sana.
na kama ilivyo ada yetu tunaanza na wiki yako ilivyokuwa, na kabla sijawapatia nafasi, ningependa tu kutuma risala za rambirambi kwa familia na marafiki wa Janet Kanini Ikua. Hasa ningependa kutuma faraja kwa mume wake George Ikua kwa kuaga dunia. Alikuwa mwanahabari. Naam, wiki yenu wakili, wewe ndio maswala yako kila wiki lazima umeenda kutetea watoto mahali fulani, sehemu fulani nchini Kenya.
Lakini wiki hii nimebana hapa hapa Nairobi, shughuli za kutafuta mkate, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na yote.
Naam.
Mvua imeanza kutunyeshea, kwa hivyo baraka tunaona zinaingia.
Mvua imeanza kunyesha, baraka tele.
Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa haya yote.
Naam, naam, muhimu sana yeah.
Tumatumaini kwamba tutapata sima kwa bei gharama ndogo kwa sababu ya mvua.
Bei inayohitajika
Wakulima nadhani sasa wameanza kutabasamu kidogo na taifa.
ndio, lakini inachukua msimu mzima kupata kuvuna na kupanda na kuvuna.
Ni kweli, ni kweli.
Naam. Naam, je, Mheshimiwa Arati, kumekuwa na mvua ya siasa labda huko ulikotoka?
Kwanza nataka kushukuru kwa sababu ya kunipa nafasi kuja kwa studio.
Asante sana. Naam.
Nataka nikusema kwamba wiki imekuwa nzuri. Tumekuwa katika mikakati nyingi tu kule bungeni. Tumeenda likizo kidogo mpaka mwezi wa 5. Sasa tumerudi kuhakikisha kwamba ule uchaguzi, ile nominations ndizo tunazoshughulikia. Lakini napenda lile wakili amesema kwamba hali ya unga itaenda chini kwa sababu ya mvua, lakini sio kwa sababu ya serikali ya Jubilee.
Serikali ya Jubilee,
Kwa hivyo nimefurahia hiyo.
licha ya kuwa ni jukumu la serikali ya Jubilee kuhakikisha kwamba bei ya maisha imeshuka.
Imekuja chini.
Naam.
Ni kweli. Lakini nataka kusema kwamba vile vile kwa nikikutana na watu wa constituency yangu vizuri, kuna changamoto nyingi sana katika Nairobi, lakini tunakabiliana vilivyo kuhakikisha kwamba tumeboresha maisha ya wananchi ambao tunawakilisha katika jiji hili la Nairobi. Kwa hivyo mikakati mingi tu, kama wiki hii vile vile nimeona kwamba nyumba nyingi zilichomeka, watu walipoteza mali nyingi. Uzuri ni kwamba hatukupotesha maisha, lakini pia tumewafariji. Pia nataka nipeleke, nimesikia pia leo kumekuwa na ajali nyingine mbaya kule njia kutoka Nakuru kuja Nairobi. Kumekuwa na shida kwa sababu ya utumishi ama kutumia vibaya barabara zetu. Kwa hivyo tunatuma hasara za lambilambi kwa waliopoteza maisha na familia zao.
Kwa waliopoteza maisha, familia zao. Ndio.
Ndio.
Asanteni, karibuni sana. Nawe msikilizaji ama mtazamaji popote ulipo, usisite kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter @Radio Maisha ama pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Na wiki hii tumeona chama cha ODM Kikitoa vyeti kwa wanachama 400 kugombea nyadhifa mbalimbali na hivyo kuibua malalamiko mengi na kejeli kutoka upande wa Jubilee. Rais Uhuru Kenyatta amedai ODM ni chama cha mapendeleo kisichoheshimu kanuni za demokrasia na uhuru wa wanachama kugombea nyadhifa kwa usawa. Miongoni mwa waliopewa vyeti na kiongozi wa chama Raila Odinga hapo Jumatatu ni wawaniaji 16 wa kiti cha ugavana, akiwemo Evans Kidero, Hassan Ali Joho na Wycliffe Oparanya. Wawaniaji 16 wa useneta, 11 wa wadhifa ya mwakilishi wa kike na 307 wa nyadhifa za wawakilishi za wodi. Punde baadaye tu kulitokea matokeo ya fujo, ukosefu wa nidhamu na hasira nyingi. Katikati ya wiki, afisa mkuu wa makao makuu ya ODM Oduor Ong'wen alipigwa inavyosemekana na kundi la watu walioandamana na seneta maalum Elizabeth Ongoro. Bi Ongoro alidai makao makuu ya chama cha ODM yana watu wafisadi ambao wamekuwa wakimfanya kiongozi wake Raila Odinga kushindwa kupata kiti cha urais. Ongoro amelalamika kufuatia habari za tiketi ya kugombea ubunge Ruaraka kupewa mbunge wa sasa Tom Kajwang'. Na katika Jubilee maeneo mbalimbali mwisho wa mwaka jana yalishuhudia vurugu na mapigano wakati wa kuwachagua viongozi wa matawi yake. Na sasa uteuzi unaosubiriwa wa fujo bila shaka zinatarajiwa. Yaani ukitarajia uteuzi wowote, tarajia pia fujo kwamba itakuwa. Na ndio maana tunauliza swali hili. Mbona imekuwa vigumu kwa taasisi husika, mfano msajili mkuu wa vyama, kuhakikisha wanasiasa wanaohusika vurugu wanapigwa marufuku kugombea viti? Na je, vyama vya siasa vina njia zozote za kuwaadhibu wanasiasa wanaohusika siasa na fujo na vurugu? Ni maswali ambao Wakenya wengi wanajiuliza hivi sasa, kwa sababu ukiangalia takwimu utapata kwamba kuna watu wamefariki kutokana na fujo, hasa katika chama ama niseme mrengo wa upinzani, hasa ODM. Watu wamefariki Homa Bay, watu wamefariki sijui kama ni Homa Bay ama ni Migori. Kuna watu wamefariki, inasemekana hata Ruaraka, sijui kama alifariki mtu mmoja wakati malumbano kati ya Senator Ongoro na TJ Kajwang'. Na ningependa kuanza na wakili kwa sababu anaelewa zaidi ile katiba inavyosema, kwa sababu tunaangalia suluhu iko wapi, nani amezembea katika kazi yake. Hatuoni hatua zozote zinazochukuliwa za kuadhibu wale ambao wanaendeleza fujo na ukosefu wa nidhamu.
Kweli na kama ulivyotaja imekuwa sasa ni kama itikadi, yani hapa nchini ya kuwezi kufanyika uteuzi, nominations bila fujo.
Bila ya fujo. Naam.
Na imekuwa ni taratibu ama ni utaratibu ambao lazima tujiepushe zidi tunavyokuza demokrasia yetu.
Ndio.
Hapo awali tumewahi kuchangia katika hiki kipindi tukisema kwamba vyama vya kisiasa ni taasisi ambazo zinatambulika kikatiba, zimeorodheshwa na kulindwa kikatiba, na ni kwa sababu Wakenya walitambua na wanatambua ya kwamba vyama vya kisiasa ndiyo vyombo vya kihakika vya kuwezesha demokrasia kuendelezwa na kukuzwa. Na ndiposa hata ukiangalia mabadiliko ambayo yalifanyika kikatiba na pia kisheria hivi kama miaka 7 hivi 8 iliyopita, imekuwa ni kwa jitihada za kuweza kuboresha vyama vyetu vya kisiasa. Lakini inaonekana kwamba yale mambo ambayo sisi kama Wakenya tumeyachagua na kuyaeka katika sheria na katiba, mambo ya kusema kwamba vyama viwe ni taasisi dhabiti, taasisi ambazo zina linda na zinafuata demokrasia, taasisi ambazo zinaongozwa kwa uwazi, taasisi ambazo haziendelezi mambo ya chuki, ni vyombo ambavyo vinalenga kuwasaidia Wakenya kujielezea na kujitokeza kidemokrasia, lakini kikubwa na cha kimsingi kuwa vitaboresha maisha yao. Kwa hivyo tukiona haya mambo yanajitokeza ni kana kwamba Sisi tunasema on paper tunaandika mambo fulani, lakini kibinafsi katika nafsi zetu hatuko tayari kufuata yale mambo ambayo tumeandika. Kwa hivyo kama ulivyouliza ni nani ambaye kwanza pengine alaumiwe, na mimi ningesema pengine ni vyama vyenyewe kwanza. Tuanze pale kwa vyama vyenyewe kabla hata tujafikia msajili mkuu ama kuangalia pengine sheria ama kanuni ama katiba, kwa sababu hata kama hizi sheria zipo, hizi taasisi zipo, chama chenyewe lazima kwanza kiweze kukuza itikadi zake, na sidhani kuna chama chochote ambacho itikadi yake ni fujo, itikadi yake ni kuvunja demokrasia. Kwa hivyo na haya mambo, kuna mambo ambayo tumeyaona ambayo yamekuwa hapo hata awali. Na kama ulivyouliza kwa nini vyama vyenyewe havichukui hatua, nilifurahi hivi juzi niliona kwamba wale kulikuwa na wanachama wawili wa ODM.
Naam.
Nadhani ni mwisho wa mwaka jana ama Kaluma na mwenzake walipigana na wakapigwa faini na chama chenyewe, na hiyo ni hatua nzuri, lakini inaonekana kwamba ni kama bado hii utaratibu wa siasa ambazo ni muktadha wa watu kuweza kubadilishana mawazo ni kama hatujafikia pale, kwa sababu haya mambo ambayo yanajiri tunayaona na naona ni kwa sababu vyama vyenyewe kwa undani havijapangwa vizuri, dhamira zake hazieleweki, na nadhani ni kwa sababu unajua vyama hapa havijakuwa dhabiti kama vile tunavyotarajia kikatiba na kisheria, kwamba ndiposa hapo unaona watu wanasema chama fulani ni cha mtu fulani.
Mheshimiwa Kaluma na anayewania kiti cha ubunge anachowakilisha yeye.
Inakuwa ni si chama cha wanachama, lakini inakuwa chama A ni cha mtu fulani, chama B ni cha mtu mwingine. Kwa hivyo wale vinara ama wenye vyama sasa, hao ndio sheria, hao ndio kanuni, hao ndio utaratibu.
Hao ndio majaji na ndio kila mtu.
Kwa hivyo ndio kuna bodi, halmashauri ambazo zinatengenezwa katika hivi vyama, lakini mwishowe unakuta kwamba hizi taasisi ambazo ni za kutoa maarifa, maamuzi, kama haziafikiani na jinsi za mwenye chama ama kinara wa chama, basi unakuta kwamba mambo hayaendi vizuri.
Naam.
Kwa hivyo nadhani suluhu iko katika kukuza demokrasia, kukuza vyama ambavyo kwa kweli ni vyama vya kisiasa inavyoeleweka, vyama ambavyo wenyewe ni wanachama, sio mtu mmoja ama watu wawili, ni wale wenye chama, na wenye chama wanaweza kufanya maamuzi ya wazi, wanaweza wana sheria na kanuni ambazo zinaeleweka na kila mtu na zinafuatwa. Lakini la muhimu kabisa ni kwamba unajua chama kinakuza na itikadi. Kwa hivyo ufuasi utatokana na kama chama kitaweza kuwa na itikadi ambazo zinaaminika na zinakubalika na Wakenya. Ndiposa wataweza kuona kwa sababu chama fulani kina itikadi zake ni kwamba maisha yetu yataboreshwa, tutafuata kile chama na sio tu kufuata mtu fulani. Kwa hivyo hapo utakuta ukiuliza itikadi za chama fulani, vyama tofauti hapa Kenya, kama kule Ulaya unasikia kuna vyama vya right wing, kuna vyama vya left wing, conservative, liberal na mambo kama haya, lakini hapa itikadi hazipo.
Na kusikia sana wakili na kuelewa kabisa, lakini huoni kwamba taasisi nyingine pia zinahitajika kusaidia katika hili kukuza demokrasia? Kwa sababu huwezi tegemea kwamba vyama vitafanya kila kitu. Utaona kwamba wakati wanachama fulani ambao ni wabunge wamekiuka itikadi za chama, vyama vimefanya kila kitu na kuwatoa wale wanachama, lakini tukaona kwamba zile taasisi husika ambao zinafaa kufuatilizia na kuhakikisha kwamba sheria imefuatiliziwa, wamezembea tu, hakuna wanachofanya.
Na
Kwamba unasikia mwanachama ameenda chama kingine, amevaa paka mavazi ya kile chama, amepewa paka nini namba, anacheza uwanjani, lakini unakuta kwamba hakuna lolote linalofanyika.
jezi kila ana namba na anacheza, tunamuona anacheza, lakini katika sajili ni wa kile.
So, exactly. So
Ni kweli nadhani bado hapo pia tunayo changamoto kubwa, lakini mimi hupenda kusema kurudi tu kwa mtu binafsi, kwa sababu huwa anasema, na tulipozungumzia hilo swala la kuhamahama vyama ambayo ni Pia ya kisheria, ya kikatiba, ya kidemokrasia kwamba unaweza kubadili mwenendo wako na uone pengine chama kingine. Lakini hapa tunafahamu kwamba hii kuhama kuhama ni kwa sababu ya uchaguzi, sio kwa sababu ya itikadi haswa, ni kwa sababu ya uchaguzi ndio watu wanahamahama. Kwa hivyo hizi taasisi nyingine ambazo pia zimetengenezwa kisheria za kuweza kuona kwamba vyama vya kisiasa vinaendesha shughuli zake kisheria na kikanuni, ni kweli zinapata changamoto kubwa tu. Kumbuke kwamba kama msajili mkuu wa vyama vya kisiasa kwa muda mrefu alikuwa tu anakaimu, sijui kama ameshakuwa confirmed kufikia kwa sasa. Utakuta kwamba pengine taasisi
Mheshimiwa atatuelezea kama amekuwa confirmed ama
yenyewe pengine haina rasilimali za kutosha, na pia tukumbuke hali na muktadha wa siasa hapa nchini. Kunao watu ambao tunasema ni kama they are mightier, ni wakubwa kuliko kwa hivyo utakuta sasa yule msajili pengine pia kitaratibu na
untouchable. Anaogopea kazi yake kwamba akiwagusa fulani atakosa kazi,
kwa hivyo, lakini pia tukumbuke tuliona pia ni mchakato ambao ni mgumu na mrefu, kwa kama tulivyoona hawa waliohama na vyama kujaribu kuwafurusha ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu pia kuna sheria, kuna
licha ya kufuatilizia kila kitu ambacho kilikuwa kinafaa kufanya.
Kwa hivyo si ati kwamba hizi taasisi zilizembea, lakini pia kulikuwa na mchakato wa sheria ambao lazima ufuatiliwe. Lakini ningependa kurudi niseme suluhu naona ni vyama vyenyewe, vyama viangazie kanuni zake, taasisi zake na itikadi zao. Hapo ndio naona tutaanza kudumisha na vyama visiwe tu ni vyombo vya uchaguzi. Maanake hapa sasa tumekuwa ni vyama tu ni zinaitwa cadre parties, kitaaluma.
Ndio
Yani zinatungwa tu, zinabuniwa na kazi yake kubwa tu ni kupitisha watu katika uchaguzi, lakini hazina itikadi.
mwanzo huu ni msimu mzuri sana wa kuwa na chama chako wewe mwenyewe na kusubiria watu wakilumbana katika uteuzi uanze kuuza kadi zako na certificates.
Ndio imekuwa ni karata tu, yani na biashara, na sio kwamba ni demokrasia.
Na ni vizuri kwamba tunaye mheshimiwa hapa Simba Arati ambaye anawakilisha chama cha ODM Dagoretti Kaskazini. ODM ni chama ambacho kiko mstari wa mbele katika siasa za upinzani nchini Kenya, ambacho kinasifika kama chama kikubwa zaidi nchini Kenya, kwa minajili ya kwamba kina wabunge wengi zaidi ya chama kingine chochote, lakini kimehusishwa zaidi na fujo na vita, vurugu. Sasa kinahusishwa hata na vifo vya watu katika mikurupuko ya kisiasa. Inakuwaje kwamba chama hiki ndio mstari wa mbele katika kukosoa serikali iliyoko, utendakazi wake, lakini katika chama inaonekana kwamba ODM imeshindwa kabisa kudhibiti utendakazi wake na wanachama wake?
TJ, kwanza nataka nirejelee lile wakili amesema, lakini ni muhimu pia tuelewe kwamba wakati wowote ule ambapo kuna umaarufu wa kitu fulani, utapata kwamba marumbano ndio unapata kwamba yako juu, kwa sababu ule maarufu, kila mtu anataka kujihusisha na ule umaarufu, especially sasa kwa chama cha ODM.
Naam.
Ndicho chama pekee vile umesema ambacho ni kiko na idadi ya wabunge wengi na kiko na umaarufu, chama kikubwa katika Central and East Africa. Ndicho chama.
Kwa hivyo tunasema umaarufu kwamba unavutia vurugu ama?
Umaarufu huu unavutia walio wazuri na walio wabaya, hiyo lazima tuelewe.
Ndio. Naam.
Lakini sasa nataka nirejee yale ambayo wakili amesema, ni ukweli kwamba vyama vyote, lakini nataka nikwambie serikali ambayo imekuwepo imekuwa ikikejeli sana. Wakati tulifanya kwa mfano, sorry, wakati tulifanya uteuzi wa wacha wa moja kwa moja ule wa Kasarani, fujo ikatokea, meza zikaangushwa.
Uteuzi wa moja kwa moja. Ndio. Ndio, Men in Black.
Lakini juzi ndugu zetu hawa wa Jubilee walipokwenda kule Bomas, tuliona meza, wacha kugeuzwa kwa meza, lakini kuvunjwa kwa meza zile. Kwa hivyo ni kwamba ni tabia mbaya tu tulionayo sisi kama Wakenya, sio kwamba ni vyama, lakini ni tabia ambayo lazima ukiona kwamba hata watu wakienda kwa mpira, wacha hii ya Gor Mahia na AFC, hata zile zingine ndogo katika mashule, unapata kwamba timu moja ya shule moja ikiwa imeshinda, ile ingine lazima itapigwa.
Kutoka unajua ni utamaduni wa vita umeanza, sio kwamba ni chama cha ODM, ni utamaduni nchi
Utamaduni wa vita.
Sasa vyama vimeanza kukosoa Wakenya kwamba
yetu ambayo sasa lazima kibinafsi sisi kama viongozi na katika vyama, nataka kusema kwamba ni tabia mbaya tu, kwa sababu hamna vile tutakavyokuza kidemokrasia kama kuna vita katika vyama. Nataka nirudi nyuma moja kwa moja kwa Rais Uhuru Kenyatta akikosoa, akienda mbele akisema kwamba ODM imepeana tiketi moja kwa moja. Nataka niulize, Uhuru alishinda uchaguzi gani wa Jubilee akapewa tiketi? Yeye mwenyewe alikuwa declared kwamba ni party leader wa Jubilee. Ni wapi alihusika moja kwa moja tuone kwamba alishinda mtu fulani ndiposa akapewa? Na wale waliopewa tiketi moja kwa moja hawakuwa na mpinzani yoyote. Mimi ambaye niko na wapinzani wawili sijapewa tiketi, tutapambana na wao tarehe 25.
lakini anaitwa nani? TJ Kajwang' inasemekana amepewa tiketi.
Tija ya kupewa certificate, huo ni uongo mtupu.
Hajapewa certificate. Aha.
Siku hiyo hata tija ya kukuwa katika Bomas. Kwa hivyo mimi nashindwa wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wacha auze sera za chama cha Jubilee, kwa sababu hizo sera ndizo zitaweza fanya. Hata hakuna sera, kwa sababu kama angekuwa na sera angekuwa anatuuzia, kwa sababu zimeisha, lazima sasa aendelee. Sisi hatujakuwa serikalini, yeye ndiyo yuko serikalini
Sawa, unaweza tetea uteuzi wa moja kwa moja ukasema kwamba hawakuwa na wapinzani katika chama,
moja kwa moja. Hawana mtu yoyote ambaye alipewa tiketi, ni yule ambaye
lakini je, fujo kama zile za Migori
kando hiyo. Sasa nakuja huko ndugu yangu TJ, nataka niseme kwamba lile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa
na kejeli na
ana kejeri kwamba ODM. Sisi bwana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, shughulika na biashara ya nyumba yako. Sisi nyumba yetu tuko sawa, na tunapeana tiketi ile kwa mtu ambaye au kuwa na mpinzani yoyote. Kama kuna mpinzani, hata ukiwa na mmoja, utahusika moja kwa moja katika zile nomination. Tabia mbaya nataka na mimi nishtumu kama Mkenya yule yeyote, visa ambavyo vilitokea kule Migori ambapo watu walipiga hata risasi. Wacha nikwambie, mimi niko na uhakika na risasi zilizopigwa nyingi zilipigwa kwa gari ya Joho. Hiyo ndio gari ilipigwa risasi, na tunauliza ni kwa nini Joho, mbona gari ingine haikupigwa risasi? Unajua hii biashara ya siasa sisi tunaelewa, na siku ile ingine nilikuwa nasema hapa, unaona hawa vijana ambao ngoja, hapana, kulikuwa mpaka na askari Obado alikuja na askari, hatujui wale askari alitoa wapi, ama walitoka Nairobi, wale Joho alikuwa amesema ni sawa, hatukatai, lakini hatujui kwamba serikali ilitoa wale askari.
lakini ilikuwa wenyewe kwa wenyewe, ODM wenyewe, Gavana Obado, lakini si ni mwanachama ODM? Naam,
Unajua kuna Joho amesema vizuri, kuna watu 7 ambao wamewekwa kuhakikisha kwamba wamemalizana na yeye. Hatujui kwamba wao ndio walikuwa wamefuatana na kule wakachukua ile situation, wakachukua advantage ile situation ya furugu, kwa sababu furugu pia itaweza pangwa ndiposa mtu awawe pale. Lakini tunashukuru kwamba mtu hakuumia, hakufa, lakini watu waliumia.
walipigwa risasi.
Lakini ni tabia mbaya, ikuwe ni chama cha ODM, ikuwe ni Jubilee, kwa sababu watoto unapata kwamba kuna mama pale ananyonyesha mtoto amekuja kusikiza tu wanasiasa. Kuna watoto wa shule wako pale, alafu mtoto anakanyagwa, mtoto anavunjwa na hata hana pesa ya kwenda hospitalini. Kwa hivyo tunashtumu visa vyote.
Naam, kando na kushtumu wewe kama kiongozi katika chama, tumeuliza swali hapa, vyama vina siasa vya siasa vina njia zozote za kuwaadhibu wanasiasa ambao wanahusika?
Wale wanasiasa wote waliohusika, waliohusika na waliokaribishwa. Unajua kuna wale wageni.
Ndio.
Nimeona kwamba katika chama cha ODM tuna disciplinary committee ambayo imewaita kuwauliza ni nini lililofanyika, nani alihusika, na niko na uhakika kwamba adhabu itapewa wale ambao walihusika, kwa sababu hatuwezi katika nomination, hatuwezi anza vita nomination. Je, tukifika katika uchaguzi mkuu itakuwa kwamba ni mbaya, na hii nchi ni yetu zote, na lazima tukuwe na nidhamu, kwa sababu uchaguzi sio mwisho wa dunia.
Uchaguzi mwenyewe.
Lazima tulinde mali na pia tufunze kizazi ambacho kinakuja. Ni nchi ambayo sisi wengi tumekuwa, nimesema kwamba ni fujo ambayo tunaisherekea, watu wanasherekea fujo. Yaani ukiwa kwamba wewe ni mtu wa fujo, hata inawezekana kwamba upigiwe kura nyingi. Kwa hivyo nataka niulize kwamba tunashutumu vilivyo, wacha ile Migori, hata ile ambayo ilifanyika Murang'a.
Tunashtumu zile vita ambazo zinafanyika katika vyama vya kisiasa, ambayo ni tabia mbaya ambayo hatuwezi, Mkenya yeyote ambaye ako na akili safi hawezi kukaribisha.
Pengine niongezee kidogo tu niseme nipanue kidogo kwa sababu ni kama taifa letu sasa tumekuwa na utamaduni wa fujo, yani napenda kusema utamaduni, tuseme kama matatu culture.
Naam, ongezea Wakenya. Naam.
Yani na ni kidogo ni kama maksudi kwamba pengine hatutaki kufuata sheria, hatutaki kufuata kanuni, hatutaki, na kwa sababu hiyo kunao watu ambao wanafaidika. Kwa hivyo kuna maksudi kwamba mambo huwa hayaendeshwi kitaratibu.
Ni kwamba kuna ubingwa fulani katika kuvunja sheria.
Kwa hivyo katika hiyo confusion, fujo, vurugu, kama ni na ni katika kila sekta, ukiangalia mahali kuna fujo kidogo, hapo sasa ndio mabrokers wanajitokeza.
Wana
Kwa hivyo ni kama njia yetu sasa tumefanya tuwe na utamaduni wa kuendesha mambo yetu kwa fujo, ili wengine waweze kufaidika.
kwa fujo. Naam. Wafaidi.
Wanajua utaratibu ukifuatiliwa, sheria ikifuatiliwa, kanuni zikifuatiliwa, hawatafaidika, hawatafaulu.
Naam.
Kwa hivyo hao wanazua fujo, wanazua vurugu, wanaleta mambo ya kuchanganyisha watu ili hao wenyewe ndio waweze kufaidika. Na sikitiko ni kwamba hili tumelifanya liwe ni kama ni utamaduni sasa na utaifa wetu. Kwa hivyo tukiingilia, kama mheshimiwa alivyosema, tukiangazia vyama vya kisiasa, lakini pia tuangazie sekta nyinginezo, kwa sababu ukiangalia hii hali ya ukatili, fujo, vurugu ipo na hata inaanza nyumbani. Tunaenda shuleni mwetu, watoto tunawafunza kwamba bila fujo, bila kupigana huwezi kupata.
Vile utakavyopigana.
Ukienda kwa mpira kama ulivyosema, hivyo hivyo. Ukienda, kwa hivyo ni kitu ambacho lazima tukiangazie kama taifa pia, na tuweze kukiondoa, tuweze kuwa watu ambao tunaongozwa na sheria na kanuni. Nadhani hapo sasa ndio utakuta hata hizi taasisi nyingine zitaingia sasa katika foleni, zitaingia vizuri. Nilitaka tu kugusia kidogo jambo la nomination, direct nomination.
Ndio.
Ni kwamba kila pia chama cha kisiasa kina kanuni zake, kina sheria zake, na direct nomination, uteuzi wa moja kwa moja upo na umekuwepo kwa miaka na miaka na unatumika seme mataifa mengi. Lakini hii hoja ya kwamba rais aligusia na akakejeli chama cha ODM, taswira ni kwamba aliweza kufunga mabao upande wake, naweza kusema, kwa sababu kwa macho ya mwananchi ndio ODM wana kanuni zao, wanajua kwa nini walitoa vile vyeti kwa wale, na mheshimiwa ametuelezea.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini sasa kusema kwamba sisi uchaguzi utakuwa, uteuzi utakuwa ni kwa moja na lazima watu wachaguliwe na wananchi ama wanachama.
Moja kwa moja.
Kwa taswira ya Wakenya, hiyo hoja ambayo alijenga kwamba Jubilee ndio inaonekana ni kama
Rais anaonekana kidemokrasia zaidi, anafuata zaidi.
TJ, nataka nikubaliane na wakili kwa sehemu fulani, lakini nataka niseme kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri wa Kenya, ni kwamba sisi tunauliza yeye kesho atoke, aliteuliwa yeye na makamu wake, nani amewateua?
Naam. Naam. Aliteuliwa na nani?
Ndiposa nijue kwamba wao wako na tiketi ya Jubilee already. Nani aliwapea yeye?
Ningependa kusikia Wakenya pia wanasema nini kuhusu swala hili. Ambapo hapa tumepata jumbe kupitia nambari 22277 na hapa kuna Kiboma Onchiri kutoka Bobasi, Kisii. Anasema napongeza kipindi sana na naambia Simba Arati tunaendelea kunasa waovu. Wow. Huyo ni supporter wako mkubwa sana. Kisha kuna huyu anasema ni John Wakisi kutoka Bungoma. Anasema tuko mbele pamoja. Anawasalimu mwanzo, kisha anasema ni lini unga utashuka? Kwa sasa gorogoro moja ya mahindi ni 150. Mkenya wa kawaida kwa siku anafaulu kupata shilingi 100. Kwa sasa mwasema mwataka kurudishwa ili hali mafuta, unga, sukari zote zimepanda. Anasema kwamba wabunge mnataka kurudishwa bunge na hali ya maisha imepanda kwenda juu zaidi. Hapa ni Mariga wa Kisii, hapo kama ODM na baba hakuna demokrasia. Hata Simba Arati anakubaliana. Inafaa sisi kama wapiga kura tuchague tunaowataka sisi. Huyo ni Mariga wa Kisii, anasema kwamba wapewe nafasi jamani.
Na tunaendelea kusoma ujumbe kutoka kwako msikilizaji ama mtazamaji wa KTN News popote ulipo. Nambari ni 2. Unaweza kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter @RadioMaisha ama pia kwa kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Kwa sasa tutaenda kwa matangazo ya biashara.
Radio Maisha.